Taarifa nyingine zinaarifu kwamba juhudi za kutunza mazingira katika kaunti ya Kajiado zimepata nguvu baada ya mashirika 30 kushirikiana kutunza mazingira. Mashirika haya yamezindua mikakati ya utunzaji wa mazingira. Serikali ya kaunti ya Kajiado pia ilizindua kikosi maalum cha watu 100 ambao wamepokea mafunzo kuhusu kukabiliana na uharibifu wa mazingira, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Robert Masai.
Wanasema jiwe moja haliinjiki chungu. Ni kutokana na hali hii ambapo mashirika hayo yameamua kuja pamoja ili kushirikiana kwenye juhudi za kuboresha mazingira baada ya kuzindua mikakati maalum itakayotoa mwongozo wa ushirikiano huo.
So our aim was actually coming together because we saw that we are very much blessed as a county with a diverse number of natural resources, but we are not reaping as it should be the fruits of the natural resources that we have in Kajiado County.
Country leadership is in Dubai at COP28, who was trying to push for more funding in terms of adaptation. We also need to show that we are ready as a country and as a county, because where the rubber meets the road is actually at the county level. That we are also prepared and able to take up the challenges.
Baadhi ya majukumu ya muungano huo ni pamoja na kuendeleza upanzi wa miti, kuzuia ukataji wa miti kiholela, kulinda chemichemi za maji miongoni mwa majukumu mengine ya kutunza mazingira.
And so today we are happy to join hands together to work toward mitigating negative effects of climate change, to work towards conserving our forests and increasing their forest cover, to work towards addressing our water sources by improving our riparian and moving people away from the riparian areas.
We want to see how the companies and whoever is using the natural resources is having a plan on restoration plans. After you have extracted this natural resource, what will be the final state of the land of the place that the natural resource is being extracted?
Mbali na hayo, kikosi hiki cha maafisa 100 wa kulinda mazingira kilizinduliwa baada ya kupokea mafunzo ya siku 20 ya mbinu za kuwakabili wale wanaoharibu mazingira. Juhudi hizi zikionekana kupiga jeki hatua ya serikali ya kaunti ya Kajiado kulinda mazingira hususan katika sehemu za mijini.
There was a content on environmental social safeguards. There was a content on natural resource management itself, and a few others that probably would all be useful when it comes to the environmental conservation.
Zamani tulikuwa tunajulikana kama watu wa fujo, wa vita, hata wakituona mara mingi wanatoroka, lakini kupitia mafunzo haya tumejua jinsi ya kuwa handle.
And I want to encourage wote to support wao waweze pia kutusaidia katika safari hii ya kuhifadhi mazingira yetu.
Juhudi hizi zinatarajiwa kuhakikisha kuwa kaunti ya Kajiado, hasa maeneo ya Loitoktok ambayo hutegemewa sana kwa uzalishaji wa chakula, inarejelea hali yake ya hapo awali. Robert Masai, runinga ya Citizen, Loitoktok, kaunti ya Kajiado.